Online TV.
Hali hii imezidi kiasi, ndipo sasa kamati ya maafa ya taifa inaongozwa na Waziri Mkuu ilileta timu ya mawaziri na makatibu wakuu 16 kupita maeneo yote nchini kuona athari imekuwa kubwa kwa kiasi gani na kuanza zoezi la kusaidia kuokoa maisha ya watu. Moja, kuanza kuokoa wale walioko kwenye maeneo hatarishi, waliovamiwa na kuzungukwa na maji. Tumeleta maboti yanaendelea kufanya kazi hiyo ya uokozi, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwanza wanapata maeneo ya malazi, kwa sababu nyumba zao na mahali wanapoishi ni maeneo hatarishi, kama ambavyo mnaona kwenye kambi hili hapa Chumbi. Mbili, kutafuta chakula. Ofisi ya Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kupitia kamati ya maafa imeendelea kuunga mkono jitihada za wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba angalau kambi hili na waathirika si hapa tu, mpaka kule Kilombero, kule Mlimba, tumeendelea kutoa huduma ya chakula kama njia ya msaada wa awali. Tunaendelea kufuatilia uharibifu uliopo. Miongoni mwa miundombinu iliyoharibika ni pamoja na barabara zetu. Tunachofanya sasa, hatuijengi barabara hiyo upya, tunatengeneza maeneo yaliyoharibika ili watu waweze kupita. Tunasubiri hali ya hewa ya mvua ikamilike. Mvua ikishatulia, jua limeanza kuwaka, tathmini ya kina itafanywa na ujenzi wa barabara hizo utafanywa. Tuna hofu leo kufanya tathmini kuijenga upya barabara hiyo mvua zikiwa zinaendelea. Tunaweza kuziweka bilioni 1 barabarani kurudisha hali ya barabara, lakini baada ya wiki inakuja mvua tena bilioni 1 inafutika. Tunachofanya sasa pia kwenye maeneo kama kule Morogoro, njia ya reli ya treni, ile reli imebomoka kabisa. Kuna eneo la mita 20 kwenda chini mita 15 imeachwa tu reli inaning'inia, treni haipiti na hakuna usafiri. Tumezungumza kwa kina, angalau kutoka Mlimba kwenda Dar es Salaam kunapitika. Tumeitaka sasa TRC ile reli, ile treni ya Mwakembe ile ndogo ile iwe inaenda mpaka Morogoro Mlimba, ili kuwasaidia kuweza kuwahudumia wananchi wetu kule Mlimba, waje angalau Morogoro mjini na maeneo mengine waweze kufanya shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, wana Rufiji na wana Kibiti, serikali yenu iko kazini kuwahudumia. Maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka Watanzania wanaopata athari wahudumiwe, tunaendelea na kazi hiyo, na ndio kwa sababu namuona hapa mkuu wa wilaya na kamati yake, mnamuona hapa mkuu wa mkoa na kamati yake, mnaona Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, mmeona mawaziri wako hapa. Si hapa tu, wako Mlimba huko, nimewaacha wengine. Na ile kamati ya maafa ya kitaifa ipo kila mahali, mkurugenzi mkuu yuko hapa station kuhakikisha kwamba wale waliopata athari wote mnahudumiwa. Kama bado unaona mafuriko haya sasa hayajakugusa, lakini huko maeneo ya mabonde, ni muhimu sasa kujiepusha kukaa eneo la ambalo utakuwa umenusurika. Sasa hivi tunahangaika na mikoa mitano: mkoa wa Pwani, wilaya zake za Rufiji na Kibiti, kata 17 ziko kwenye maji. Mkoa wa Morogoro, wilaya 4, Kilombero yenye halmashauri za Ifakara na Mlimba, lakini wilaya ya Malinyi, Kilosa na Ulanga, kata 50 ziko kwenye maji. Nimetoka huko kuona na kuzungumza na wananchi. Hali hii ambayo leo inatukabili hapa kwenye mikoa hii miwili kwa mazingira haya, vile vile mkoa wa Lindi, juzi mvua nyingi zilivamia mji mpaka hospitali ya mkoa ilikuwa na maji, wodi zote ziliingia maji. Arusha Maji yalihamia jijini Arusha, yamepita mahali ambako hakutazamiwa kupita maji hayo. Lindi hatukupoteza mtu, lakini Arusha tumepoteza Watanzania vijana 6 wanafunzi, baada ya dereva aliyeng'ang'ania kukatiza panapopita maji, maji akabeba na basi lililobeba wanafunzi, wanafunzi 6 wamepoteza maisha. Lakini hali hii pia Mbeya, mlima umeporomoka, umefukia nyumba 19. Tunashukuru Mungu pale tukupata tatizo, kwa sababu walipoona dalili na kwa sababu kulikuwa na mto, maporomoko ya mwanzo walikuwa wanaingia kwenye mto huku akaanza kukimbia. Baada ya mto kujaa matope yalipohamia kwenye makazi, amepoteza shule na nyumba 19. Kwa hiyo hali ya unyeshaji wa mvua inaendelea. Lazima tuelezane kwamba lazima tuwe tayari, tujitahidi kuepuka madhara haya kwa kuondoka maeneo ya bonde tukae maeneo rasmi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.